Karibu Shafii TV Online. Ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, inakuwaje? Mimi naitwa Shafii Honest, wengi mnanifahamu, lakini pia washikaji mtaani wananiita Mr Updates. Kuna wengine wakaongeza aka nyingine Mr News, something like that. All in all, ni wanangu tu kushow love, so wanafahamu nafanya kazi kubwa kwa ajili ya kuwaletea updates mbalimbali ambazo zina make headlines hapa hapa home Bongo, East Africa pia kiujumla, pamoja na maeneo mbalimbali. Of course nimekuwa nikikuletea updates kuhusiana na huyu hapa mzee wetu, the way ambavyo ametrend kwenye video challenge ya ngoma mpya ya mwanetu Diameter Pallets. Ngoma inafahamika kwa jina la Fala, ngoma ambayo alikuwa ameizindua moja kati ya amini baa ambazo zinapatikana pale maeneo ya Ubungo. Diameter Pallets bana amefanya ngoma imekuwa kubwa, lakini kubwa ambalo limemfanya pia ngoma iwe kubwa ni challenge bana ya huyu mzee wetu, mzee Saidi Kibore. Of course kwenye video zilizopita nilikuletea historia ya huyu mzee, wengi waliipata, wengi walikuwa wamecomment tofauti tofauti. Kuna wale ambao walikuwa wamehuzunika, kila mmoja anaongea lake, huyu mzee bana ni wahovyo, mzee anapenda watoto wa 2000 bana, noma sana. So comment by the way zilikuwa zimenifurahisha na kila comment nilikuwa nimepita nayo. Kuna wakati nikasema bana, kama mzee wetu anaziona hizi comment atasema bana, Watanzania ni wahovyo, lakini nimependa huyu mzee baada ya kuona ametrend na yeye anaendana na kasi ile ile ya trending, anaendana na moto ule ule wa trending. So ni kitu kikubwa by the way, kwa sababu tayari ameshajitengenezea amini kijiji chake. Kila mmoja sasa anamfahamu mzee wetu Saidi Kibore, kila mmoja anafahamu the way ambavyo vitu vilivyomkuta mzee wetu Saidi Kibore. By the way, mimi nimependa pia confidence ya huyu mzee, haogopi chochote, media zikimfuata anafunguka the way ilivyokuwa hadi ameweza kuadapt na ile challenge ya mwenetu amini Diameter Pallets ngoma ya Fala. So mi binafsi nimependa bana the way ambavyo huyu mzee anajiamini kinoma noma. Kupitia video zilizopita nilimshauri Diameter Pallets kuwa angefanya naye hata remix huyu mzee au angekutana naye huyu mzee wakapiga story, labda ana mengi ya kumshauri, kwa sababu anaonekana ni mzee ambaye anazifuatilia sana ngoma zake Diameter Pallets. Alisema mwenyewe kuwa tangia Kidampa alishamfuatilia, lakini pia tangia achie hii ngoma ya Fala, by the way, akaona bora nifike kwenye amini uzinduzi. Sasa of course ni kitu kikubwa sana kwa sababu amekuwa ni shabiki namba moja wa Diameter Pallets. Haimaanishi kuwa watu wengi hawajafanya challenge au watu wengine pia sio mashabiki, lakini huyu mzee amefanya ngoma imeenda viral kinoma noma, hadi watu wengi walihisi kama mzee amepangwa na Diameter Pallets kwa ajili ya kufanya challenge in order to push ngoma ya Fara. So mzee amekanusha, lakini pia Diameter Pallets na mwenyewe amekanusha kuwa sio kweli. Ni washikaji tu ambao wanaye walikuwa wanashoot video clip na zikamnasa huyu mzee baada ya kuona naimba kwa uchungu, then video zikaenda viral. Sasa mimi kama ambavyo nimekujuza last time, nilishauri kuwa Diameter Pallets bana afanye juu chini aweze kukutana. Nilisema kuwa Diameter Pallets, kama unaona hizi video, mimi ni video reaction, basi fanya jambo bana uweze kukutana na mzee. I don't know kama alisikiliza au alipata pia ushauri kwa watu wengine, lakini mimi pia ni mmoja kati ya watu ambao walishauri kuwa afanye juu chini aweze kukutana na huyu mzee. Imekuwa kubwa, Diameter Pallets amekutana na huyu mzee, lakini pia walifika wote Clouds Media kwa ajili ya kufanya exclusive interview. Kwa wale ambao wamefuatilia exclusive interview za hivi karibuni za pale Clouds Media, nafikiri utakuwa umeona mzee wetu Saidi Kibore akiwa na Diameter Pallets. Mimi binafsi nimependa na nilikuwa mtu wa kwanza kucomment kwa kitu ambacho amekifanya Diameter Pallets ni kikubwa sana by the way. Nimependa hii love, lakini pia nimependa love ya mzee, anahadisia kila kitu ambacho kilikuwa kimemkuta, lakini anasema tu kuwa mimi sikupangwa na Diameter Pallets, na Diameter Pallets pia anasema hakumpanga yule mzee. Diameter Pallets anamrespect, anamheshimu sana yule mzee, na anasema kwa sasa atakuwa ni kama mzee wangu.
Kwa sababu ya ile love ambayo ameweza kuifanya. Big shout out sana kwa Damietta Palettes pamoja na uongozi mzima. So kama mnacheki hii video reaction, basi mimi nimewapa maua yenu ya kutosha sana. So na sio maua tu, ni bustani mzima ya maua, kwa sababu ni kitu kikubwa ambacho pia mmeweza kukifanya. E bana, kwa hiyo mzee wetu kwa sasa tayari wameshakuwa friend yeye pamoja na Damietta Palettes na uongozi wa Mini Damietta Palettes. So ni kitu kikubwa kama ambavyo nimekujuza last time, lakini nikaona sio mbaya, bora niweze kushare na wewe hii video tuweze kujadili kwa pamoja. Wewe una maoni gani kuhusiana na huyu mzee kukutana na Damietta Palettes? Lakini pia una kingine cha kushauri? Kwa sababu mimi pia kitu kingine ambacho nashauri, kama inawezekana, basi mwone tu Damietta Palettes aweze tu kufanya naye hata remix, kwa sababu ameonekana ni mzee ambaye anatiririka sana kwenye ngoma. Atengeneze beat chorus, mzee apite, ngoma itakuwa kubwa sana, kwa sababu itakuwa pia ni kama part 2, ni kama mwendelezo wa I mean, wimbo wa Fala, lakini pia ni kuboost, kuongezea pia uweze kwenda viral. So Damietta Palettes, huu ni ushauri mwingine, kama unaicheki hii video pamoja na uongozi wako, fanya jambo uweze kukutana na huyu mzee wetu, tengeneza beat chorus, apite kwenye either verse au atengeneze hata chorus yake, aweze kutiririka kwenye ngoma ya Fala, iwe Fala remix, yani Damietta Palettes featuring Saidi Kibole, mzee wetu mamen, itakuwa mmetisha kinomanoma. Au wenzangu mnasemaje? Utaandika pia maoni yako kwenye comment section. Wewe unashauri nini baada ya Damietta Palettes kukutana na huyu mzee ambaye amefanya ngoma yake ya Fala iende viral, kwenda Clouds FM? What next? Unashauri nini? Nini maoni yako ukiachana na hii kufanya remix, yani Damietta Palettes pamoja na mzee wetu Saidi Kibole? Lakini kitu kingine ambacho pia nimekipenda kutoka kwenye ngoma ya Fala ya mwanetu Damietta Palettes, zile challenge, nimeona wazee wengi umri tofauti tofauti, kuna wengine wazee sana na wenyewe wanaimba kwa hisia. So ni ngoma ambazo zinaonyesha kuwa wazee wengi yanawakuta mambo ambayo Damietta Palettes anayafanya, na ndio maana hata ukiingia mitandaoni unaweza kusema kuwa Damietta Palettes mwenetu design kama anawapanga wale wazee tofauti tofauti, kumbe tu yawezekana wale wazee wanaguswa na hizi ngoma by the way, katika engo tofauti tofauti. Mimi nimependa pia support ya wazee wa mtaani ambako wanaishi Damietta Palettes, kwa sababu anasema pia wazee wengi, watu wengi, mashabiki wengi ni wale wa mtaani kwake ambako mwanetu Damietta Palettes anaishi. So akifanya PA kwa ajili ya kufanya uzinduzi wa ngoma zake, basi zimekuwa na mwitikio mkubwa, wanampa support kubwa watu wa mtaani. Nimejifunza pia kitu, kama ni msanii unaimba, unaigiza, unafanya sanaa yoyote ile, basi hakikisha unatengeneza mahusiano mazuri mtaani kwako ambapo unaishi, unafahamu. So kwa sababu pia hata mimi kuna kipindi kipi ambacho nakifanya kwenye video zetu za nyuma, nafikiri wengi mtakuwa mnafahamu Sauti za Mtaani Kwao. Huwa nakwenda kwenye kijiji fulani ambacho ametokea msanii fulani au mtaa fulani ambako anaishi artist fulani, maybe wa kuigiza au wa kuimba, na huwa nawahoji wale watu ambao wanaishi yale maeneo, the way ambavyo wanaishi na yule msanii. So kama unawavimbia mashabiki zako, kama unawavimbia watu wa mtaani kwako, sidhani kama watakuwa wanakuongelea vizuri by the way kwenye interview. Ni kitu kibaya by the way. Kwa hiyo hakikisha kama ni artist basi unatengeneza mahusiano mazuri kama ambavyo wanafanya pia Damietta Palettes. Anasema kwamba yeye mtaani kwake rika tofauti tofauti, wakubwa, watoto, vijana pia, lakini pia jinsia tofauti tofauti, wa kike, wa kiume, wote huwa wanamsupport kinoma noma mwanetu Damietta Palettes. So ni kitu kikubwa by the way. Nimependa pia na nimejifunza kitu kuwa home ambako unaishi basi hakikisha unakuwa peace na watu ambao unaishi nao, kwa sababu hata Damietta Palettes anaona hii ni support kubwa sana kwa watu wa mtaani kwake ambako yeye anaishi. Anaona akifanya jambo basi huwa wanalipokea kwa ukubwa na kwa ukaribu zaidi. E bana, mi nisiwe na mengi sana, lakini nichukue time hii kuwashukuru wote ambao mmesubscribe kupitia Shafii TV, mmekuwa wanafamilia wa kudumu wa Shafii TV Online. Lakini pia niwakumbushe wale wote ambao ndo mara yenu ya kwanza mnatembelea Katika YouTube channel yetu, hakikisha unabonyeza button iliyoandikwa subscribe, kisha kuturn on notification, yani kubonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza ili usipitwe na updates zetu. Usisahau pia kutufuatilia katika mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat pamoja na Twitter as ya Shafii TV Online, lakini pia Shaffih Da Honest. Mimi ngoja ni sign out muda huu, till next time, bye bye.